Kwa siku ya leo tumefanya zoezi la kugundua baadhi ya bidhaa ambazo zimefanywa na wanafunzi wetu wapya wa level 4 walioanza mwaka jana mwezi Septemba, ambapo tuliwapokea, lakini kwa kulelewa na Kituo cha Huduma ya Tandao na Ubunifu wa Kidijitali tumeweza kuwafundisha kwenye somo la Appropriate Technology, ambapo wameweza kwenda kufanya baadhi ya shughuli mbalimbali kulingana na ideas zao walizonazo. Kutokana na idea zao leo tumeweza kuchambua baadhi ya vitu walivyovitengeneza, ambavyo vitu hivi kwa mujibu wa taasisi yetu huwa tunawasaidia kuwalelea mpaka vitu vyao viweze kufikia kuwa bidhaa kamili. Kama mtu amekuja na idea yake, tunamlelea, tunampa training, ambapo wamefanya training darasani kwa kupitia somo la Appropriate Technology, lakini hilo wametengeneza bidhaa zao ambazo zimeweza leo kupitia na zitaendelea kukua kwenye mchakato, na zile ambazo tunaziona zinafaa kuendelezwa tutawalinki na taasisi mbalimbali ambazo zinaushirika na bidhaa walizotengeneza ili waweze kuendeleza bidhaa zao ziwe bidhaa kamili.
Lakini pia katika kuhakikisha tunawasaidia vijana wabunifu, Kituo cha Huduma Tandao na Ubunifu, Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru, pia tunawasaidia vijana wetu kuboresha zaidi bidhaa wanazotengeneza ili kuweza kuuza na kujipatia kipato. Kitu kingine ambacho tunahakikisha ni wale vijana ambao wanakuja na mawazo yao ya kibunifu, hatuwaachi. Tunakaa nao mezani, tunazungumza nao, wanatuelezea kile ambacho wanacho, tunakifikiria kama kinaweza kikaleta faida kwa manufaa yetu ya kwenye jumuiya yetu ya taasisi pia na jamii inayotuzunguka. Tukiona ni wazo zuri, tunaendelea na kijana, anatupatia kile anachokifanya, tunakikuza ili kuweza kukifikisha katika malengo yaliyokusudiwa. Lakini pia sio vijana tu hawa ambao wanaanza, pia tunaendelea na vijana walioko katika madarasa mengine ambao tuko nao tunawalea katika kituo chetu hiki cha JODIC. Hivyo tunawakaribisha sana katika Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru kuweza kuja kujifunza elimu inayotolewa katika taasisi, lakini pia tutaweza kukuza kipaji ambacho kijana anakuwa amekuja nacho.
Somo ambalo tunafundisha na leo ambalo wanafunzi wamejaribu kutengeneza kazi mbalimbali ni la Appropriate Technology for Community Development. Lengo la somo hili tunaangalia teknolojia ambazo ni sahihi na zinaweza zikatumika kwenye jamii yetu na zina faida kubwa sana kwa sababu pia hazina madhara katika mazingira yetu ya kila siku. Na tunatamani sana wanafunzi wawe wanafanya kwa vitendo kuliko ile nadharia ya darasani, kwa sababu wanapofanya kwa njia ya matendo wanajifunza pia zile rasilimali zilizopo, ni kwa namna gani tunaweza tukazitumia rasilimali hizo katika kuzalisha na kutengeneza ajira kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo sisi tunafundisha nadharia za darasani, lakini tunafundisha pia na kwa namna ya vitendo. Kwa hiyo
Nasomea na somo la Appropriate Technology. Naweza kufaidika kusoma hili somo kwa kupata fursa mbalimbali kwa kutumia malighafi ambazo ziko kwenye mazingira yetu. Malighafi hizo zinaweza kupatia fursa mbalimbali za kupata faida katika maeneo yetu haya ya chuoni.
Kwa kuendeleza somo hili la appropriate technology, kwa sababu limeweza kutupatia vipaji vingi sana na vinaweza kutuwezesha kupata malighafi kwenye hili eneo hapa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuwepo kwa kituo cha maendeleo ya jamii.